Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, welcome back kupitia Dundee TV. Moja ya interview ambayo nimekutana nayo, Tanasha Donna anaeleza kwamba Mama Dangote pia ni miongoni mwa mtu ambaye alisababisha au amechangia penzi lake kwenda kombo, kwa maana ya penzi lake kuweza kuvunjika na vitu vingine vingi ambavyo pia vimeweza kuzungumzwa kuhusiana na hilo, lakini pia zipo story kuhusiana na mjengo ambao ameweza kununua na watu wanamtaa wanawataja baadhi ya watu matajiri na nini na vitu vingine kama hivyo ambavyo Tanasha pia ameweza kuviweka wazi kupitia kwenye hiyo interview. Join na mimi ili wa kwanza kila wakati na kila siku kuweza kufikiwa na vitu vingi tu ambavyo vinakuwa vinaongelewa zaidi ama vinakuwa vimetrendi sana, na kazi yangu ni moja kuweza kuhakikisha kwamba nafuatilia huko kote na kupitia pia sehemu tofauti tofauti, then nije nikuletee vitu ambavyo vimekamilika. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Niko tayari kuweza kufahamisha yale ambayo yameweza kunifikia. By the way, historia ya Tanasha Donna na mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz nafikiri imekuwa fupi sana ukilinganisha pengine na watu wengine ambao walishawahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, mrembo kama Zari ama mwanamama Zari ambaye nafikiri pia alikaa naye muda mrefu kwa sababu mtoto wa kwanza Tiffah, alafu mtoto wa pili alifuatia Nillan. Kwa hiyo ni almost miaka zaidi ya mitatu hivi au minne ambayo walikuwa pamoja, lakini kwa Tanasha nafikiri imekuwa muda mfupi sana na story yake imekuwa fupi sana baada ya yeye kuanzisha mahusiano na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi mahusiano hayo na hatuyazungumzii tena, au hiyo kapo haizungumziwi tena kwa sababu inatajwa kwamba ilishakwisha kuvunjika. Moja ya interview ambayo nimekutana nayo, Tanasha Donna ameeleza vitu vingi sana au amezungumza mambo mengi sana, na baadhi ya yale ambayo ameyazungumza inaonekana lawama zinaenda kwa mama mzazi wa Simba ama mama wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, ambaye ndiye anatajwa kwamba pia ni chanzo kikubwa cha yeye kupelekea penzi lao kuweza kuvunjika ama yeye kuweza kuachana na Diamond Platnumz. Kwa mujibu wa Tanasha Donna kwenye maelezo yake ambayo ameyatoa kwenye hiyo interview, na amesema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea na baadhi ya vitu pia ambavyo vilikuwa vinatokea, lakini pia baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anaviona anafanyiwa na nini. Ilifikia muda akaona sasa kwa hivi ambavyo vinaendelea inatosha, au naomba niweze kuishia hapa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakitokea ama yalikuwa yakiendelea. Binafsi yake au yeye mwenyewe anasema kwamba hajawahi kuweza kumdharau kwa maana ya kuweza kumdisrespect kwa kumvunjia heshima, lakini hayo mambo ambayo yalikuwa yanafanyika yeye mwenyewe alikuwa akiyatazama. Kwa hiyo alikuwa anachuja na kuweza kuona kwamba da, hiki ambacho kinafanyika au hiki ambacho kimeweza kutokea hapana, hiki kingine hapana. Kwa hiyo ilibidi aweze kuvikataa hivi, na hapo ndipo ambapo aliweza kuchukua maamuzi ya yeye kuamua kuachana na Diamond Platnumz ama ndo penzi hapo nafikiri lilianza kumeguka taratibu taratibu mpaka baadaye likaja likayeyuka lote kama barafu vile ukiweka juani, ndivyo ambavyo ilikuwa. Ndio maana nikasema kwamba story ya Tanasha Donna na mahusiano na Diamond Platnumz pengine ikawa ni story fupi sana kuliko story nyingine nyingi ambazo zimekuwa zikimhusisha Diamond Platnumz au zimekuwa zikihusisha mahusiano ya Diamond Platnumz ambayo yamekuwa yanatambulika. Achana na yale ambayo ni ya asiri au yale ambayo hayaonekani huku waziwazi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ameweza kueleza Tanasha Donna. Lakini pia aliulizwa kuhusiana na swala la gari Unafahamu wakati wa 707 ile birthday ya mwaka jana ya tarehe 7 ya mwezi wa 7 ambayo ilikuwa ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa au huwa ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia siku hiyo hiyo ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya mrembo Tanasha Donna. By the way, siku hiyo hiyo huwa ni siku pia kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanangu pia Godfather, namzungumzia Dingi pia ya tarehe 7 ya mwezi wa 7 kila mwaka pia huwa anasherekea birthday. Sasa alipewa zawadi ya gari ama Diamond Platnumz aliwazawadiwa gari, na nafikiri ilikuwa ni aina ya gari fulani hivi ya gharama kidogo, ama ilikuwa ni gari ambayo ni ya pesa nyingi sana, na alikabidhiwa pale ikiwa ni kama surprise. Mama akapewa la kwake, lakini pia Tanasha Donna akapewa gari yake. Sasa Tanasha pia amesema kwamba hivyo vyote ameweza kuviacha hapo nyumbani nchini Tanzania, maanake ni kwamba hajaondoka navyo, kwa hiyo vimebakia, na nafikiri hiyo ni kumbukumbu kubwa ambayo Tanasha Donna atakuwa nayo kwamba aliwahi kupewa zawadi ya gari kwenye kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini yuko kwao sasa hivi Kenya, na anasema kwamba ana gari nyingine kule, kwa hiyo asingeweza kuweza kuondoka na hiyo gari kuelekea pande za Kenya. Ana BMW, anaimiliki BMW Kenya kule, kwa hiyo maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini mbali na hiyo interview ambayo Tanasha Donna ameweza kuzungumza vitu vingine vingi, lakini hivyo ni baadhi ya vile ambavyo mimi nimevinasa na nikaona nije kuweza kushare na wewe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mrembo huyo pia aliweza kuweka issue ambayo ilikuwa inahusisha masuala yake ya nyumba, sababu kuna story ambazo zilikuwepo kwamba mrembo huyo amenunua mjengo pande za Kenya. Sasa discussion ilikuwa ni kwamba amepatia wapi fedha ama hayo ndo yalikuwa maswali ya watu wengi kwamba amepatia wapi fedha. Sasa ni kama ametoa majibu au amewajibu kuhusiana na mjengo huo, na anasema kwamba yeye ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, lakini pia hategemei fedha za mwanaume ili kuweza kuendelea ama kuweza kufanya jambo fulani, na mtu ambaye anamtegemea peke yake ni Mungu. Mungu ndo sponsor wake na hakuna sponsor mwingine ambaye anatajwa. Lakini pia akawauliza watu kwa nini wanafikiria kwamba hizo fedha ambazo amezipata au mjengo huu ambao ameununua, kwa nini ziwe fedha za tajiri au mwanaume, kwani mtoto wa kike hawezi kutafuta pesa na akaweza kuaccomplish ama kuweza kukamilisha mambo yake. Kwa hiyo ni swali ambalo pia Tanasha Donna ameweza kuuliza kwamba kwa nini haiwezekani, na akasema kwamba inawezekana kabisa mtoto wa kike kuweza kupambana na kuweza kupata mafanikio pia bila kutegemea hizo fedha za mwanaume ama kutegemea sponsor kutoka kwa mtu fulani au kutoka kwa tajiri fulani. Kwa hiyo imekuwa ni maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza baada ya mjengo huu ambao umekuwa pia ukizungumziwa wa Tanasha Donna. Kwa hiyo yote ameweza kuyatolea majibu ama vitu vyote vimeweza kutolewa majibu na Tanasha Donna mwenyewe kwamba ni pesa zake na ni hustling zake, mapambano ambayo anayafanya na mafanikio kidogo ambayo anayapata pia, hayo ndiyo ambayo yamemfanikishia yeye kuweza kununua mjengo huo ama kuweza kumiliki mjengo huo. Kwa hiyo watu wasiwe na maswali mengi sana kwamba labda kuna mtu ambaye amemsponsor au kuna mtu ambaye anamtegemea, hilo waweze kuliondoa kwenye vichwa vyao. Yeye anamtegemea Mungu peke yake, ndo sponsor wake mkubwa na hakuna mtu mwingine katikati hapo. Kwa hiyo iko hivyo, na mimi nimekutana navyo hivyo vyote, nimeona pia niweze kukufahamisha au niweze kushare na wewe kwa ukaribu zaidi. Una mtazamo gani au una maoni gani juu ya baadhi ya vitu ambavyo umeweza kuvisikia, ikiwemo kwamba yeye anasema hajawahi kumdisrespect Mama Dangote, ila baadhi ya vitu ambavyo vilitokea aliona kwamba Enough, yani inatosha, na akaamua kuweza kuishia hapo na penzi likavunjika. Hivi tunavyozungumza hakuna penzi tena kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Lakini pia kwamba anasema mimi sitegemei sponsor kwa ajili ya kuweza kufanikisha jambo fulani. Sponsor wangu ni Mungu peke yake. Unaweza kuandika chochote pia ama kushare na mimi juu ya baadhi ya vitu ambavyo pia umeweza kuvisikia hapa. Mimi nitakuwa napitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika, lakini nakukumbusha ili uwe mjanja na uwe unaweza kufikiwa na story hizi zote kwa ukaribu kila siku na kila wakati. Join tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo ni ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Na kingine ambacho ungependa kuweza kushare na mimi private pia, ruksa na kukaribisha, unaweza kufuatana na mimi kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram pekee, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. By the way pia leo ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanangu wa karibu sana Kevin Novat, happy birthday kwake pia, na watu wengine wengi ambao wamezaliwa siku na tarehe kama ya leo. Dan D TV pia tunawatakia maisha marefu zaidi na mafanikio. Kama umezaliwa leo, happy birthday.